Ahlan wasahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chako kipendacho, kipindi cha Mawimbi ya Lugha, kipindi ambacho halabu huja kwako kila siku ya Jumapili saa 2 kwenye KUTV. Na leo tuna wageni ambao tumewakaribishia, wageni maashumu ambao ni wanachuo, ni magwiji katika Kiswahili, wamekivamia Kiswahili kama vile panzi anavyovamia jani changa la mgomba. Mie ni nahodha wako Padironga. Na kwenye studio zetu tuna mtoto wa kike hapa na mtoto wa kiume ambao watakuwa wanazungumzia kuhusu maswala migomigo kuhusu lugha hii adhimu ya Kiswahili. Naam, karibu binti, vipi hali za kwako? Za utokako kwema eh? Wapendeza kweli naona eh? Tabasamu eh? Vipi, manake kidogo umweleze mtazamaji kuhusu usuli wako. Naam, unakotokea, tasnia unayofanyia kazi. Naam.
Kwa majina naitwa Ivy Jenga. Aha, nimetoka Kiambu.
Naam.
Aha, shule ya msingi nilisomea hapa Visausha Nairobi.
Naam.
Toka hapo nikielekea Kamahuha Girls ambayo iko Murang'a.
Naam.
Sasa niko na bahati ya kuwa hapa chuo kikuu.
Ah, KU unamaanisha hivyo eh? Naam. Ah, nitakuja kwako sasa hivi muda usio mrefu. Kaka, vipi, labda usuli wako we pia naona eh? Tabasamu tele, sio eh?
Kweli kweli, kawaida ya kwangu mie. Labda safari ya kwangu, maisha yangu, mwanzo nilizaliwa maeneo ya magharibi mwaka wa 2004 tarehe 1 mwezi wa kwanza, yaani tarehe mosi.
Naam. I see.
Bahati iliyoje kweli kweli. Sasa baada ya hapo nikakuzika kwenye shule ya msingi moja wapo maeneo ya magharibi inaitwa Mbanda, ilikuwa akademia hivi.
Naam.
Nikamaliza darasa la nane nikajiunga na shule ya upili ya Chesamisi. Hapo ndipo kidato cha nne nikapasi mtihani, kawaida yangu hiyo.
Naam.
Ikafika mwaka wa 2018, 2021, mambo na corona corona, basi tukafanya mtihani 2022 mwezi wa Aprili, na nikajiunga na chuo hiki cha Kenyatta kusomea taaluma hii ya wanahabari kama unavyofanya wewe.
Naam. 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 I see.
Na papo hapo hivi sasa nahudumia kituo mojawapo papo hapo ndani ya shule chuo kikuu cha Kenyatta, idhaa ya Kiswahili ya KU Radio, makala sambamba na kama yako mizani ya lugha, kila siku ya Jumamosi tu.
Naam. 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 I see. Ah, vizuri. Wanasema udugu wa nazi kutania chunguni, na tumekutana moja kwa moja. Kisa na maana kumpa yule mtazamaji uhondo wa lugha ya Kiswahili eh?
Naam,
Labda jina, maanake sijasikia ukitaja jina lako pale.
wengi wananijua, lakini mwanzo nitarejelea kwa faida ya mtazamaji.
Naam.
Majina yangu halisi naitwa Mnyama wa Nyama, Mnyama wa Nyama Steven Latumika, lakini kwenye mitandao ya kijamii Wanyama la kwangu jina.
Ah, sasa unaitwa Steven Wanyama.
Naam. Naam.
I see.
Lakini Steven halitumiki kwa sana, Wanyama latumika kwa sana.
Jina la msimbo eh?
Naam kabisa.
Wanyama. Habiba, jina manake pia sijasikia ukitaja jina lako pale.
Jina ni Ivy Mwihaki.
Ivy. Moja kwa moja. Ivy, kwa niaba ya mtazamaji yule, manake sasa hivi kuna mwanadada pale nje, sijui ni mama, sijui ni kaka pale, ameketi kitako, atahiyatu, anakusikiliza. Labda ana simu yake, anatomasa tomasa, akijaribu kuangalia labda KUTV ina mambo gani. Leo ni siku ya Jumapili saa 2, na kila siku huwa tunampatia yule mtazamaji maswala migomigo kuhusu lugha ya Kiswahili. Na leo tuna mengi ya kushughulikia. Na kimsingi tunataka tushughulikie kuhusu umuhimu wa Kiswahili katika jamii. Wajua Kiswahili ni kitamu, hata wakati mtu anapokiongea wewe mwenyewe unafarijika yani.
Naam.
Wanasema Kiswahili ni lugha ya mapenzi. Mtu anapozungumza unakuwa na ile hamu ama ile hamasa kuidaka ile lugha, sio?
Naam.
Labda hasa kitu cha kwanza, labda tupe umuhimu ya Kiswahili katika jamii.
Kwanza kabisa ningesema kwamba Kiswahili ni lugha ambayo wengi wetu huzungumza.
Naam. Naam.
Utapata kuwa wengi tunatoka kwenye tribes tofauti tofauti, na ili ndio tuweze kuelewana, kuwa na mawasiliano mema, hivi tunakitumia Kiswahili.
Naam. Naam. Naam.
Na pia naeza ongeza kusema Kiswahili pia Kinapofunzwa shuleni, aha, huwa kinaleta ajira.
Naam.
Utapata wengi wetu hapa walimu, hivi pia we mwanahabari hivi.
Naam.
Kiswahili naam inaleta ajira.
Unamaanisha kwamba yule mwanadada ama kaka pale nje kama hatajitia ama kama hatofanya bidii katika kule kuzungumza lugha ama kukuza lugha ya Kiswahili, hatopata kazi yoyote ile.
Sisemi hivyo kabisa.
Naam.
Nasema kila mtu ana kile anachopenda kufanya. Kwa wengine wetu Kiswahili ni mojawapo ya vitu tunazopenda kufanya.
I see.
Kukiongea, kukizungumza.
Naam.
Na nasema sawa, wengine wetu tutapata nje tunataka kuwa walimu wa Kiswahili. Hivi pia ni ajira kwetu.
I see. Wanyama kama mwanahabari, manake wanahabari ni kioo katika jamii.
Naam.
Kuna msanii kaimba kwamba mimi msanii kioo cha jamii, sio? Sijui kama mwanahabari mwenza pale kwenye redio, sijui kama umewahi kuweka hiyo sahani ya santuri kwenye
Naam. Nishafanya hivyo.
Sasa wewe kama kioo cha jamii, una umuhimu gani pale kama mwanahabari, na kando na hapo pia unaweza kuchangia kando na wanahabari?
Mwanzo wanahabari kioo cha jamii hivi hivi.
Naam.
Lazima kuwe kielelezo, mfano bora kwa mtazamo, kwa msikilizaji, niseme kwenye redio.
Naam.
Labda kwenye televisheni nitasema kwa mtazamaji, lakini kwenye redio msikilizaji. Lakini sasa unapokuwa ukizungumza kwenye redio lazima utumie madini fulani fulani. Si lazima tu kuboronga lugha. Lazima utumie lugha iliyo sanifu ama rasmi, kama sanifu itakuwa imekosekana, basi utumie rasmi.
Naam. Naam.
Na kuna baadhi ya mambo ambayo lazima uyazingatie. Mwanzo kuna yule ambaye, kuna watangazaji siku hizi wameibukia, wengi wameibukia, hawajasomea taaluma hii ya wanahabari, lakini talanta wanayo.
Naam.
Nizungumzie stesheni moja tu, sitaki kuitaja hata, sinaelewa.
Naam, nakuelewa.
Wanachukua wale ambao wanajiita wachekeshaji kwa maana ya comedian. Na labda hili inatofautiana sana na yale sheria na kanuni ambazo na kaida ambazo zimewekwa kwa watangazaji. Lugha ambayo wanaitumia si lugha safi, wanaitumia shilabela na shanga bagla.
Naam. Naam.
Lakini sasa mimi kama mtangazaji, unanisikiliza, unataka kufahamu nini hasa ambacho nazungumza, lazima nikupe maneno mazuri, lazima uelewe utamu wa redio, ujue kwamba redio naisikiliza, unanitazama, mambo yapo aje, yanakwenda kwendaje.
Naam.
Hayo yote basi kwa faida ya msikilizaji kwenye redio na mtazamaji kwenye televisheni, basi lazima tu lugha niitumie lugha sanifu.
Naam. Naam.
Mwanzo kipindi chetu cha Mizani ya Lugha tunaendesha, niseme tunajaribu guzia guzia Kiswahili kinatumika tumikaje. Kiswahili kinalipa kawaida yake, labda nirejelee manufaa.
I see.
Ulikuwa umesema hapo awali kuhusiana na manufaa.
Naam.
Manufaa yapo mengi, Kiswahili kinalipa. Mimi mwanahabari, hali kadhalika mwandishi.
Nasikia utamu.
Mlumbi tena
Maisha papayo kwa kijiko, sio?
wanasema wasemao hayo. Basi nakueleza manufaa yapo mengi tu.
Aha. Aha.
Wale ambao wanasema kwamba Kiswahili si kizuri, Kiswahili ni lugha ngumu sana, Kiswahili hakieleweki.
Naam. Naam.
Labda kwao fikra wanazofikiri zinawaeleza hivyo, lakini Kiswahili rahisi, Kiswahili tamu halwa tambahwa.
Naam. Naam.
Iwapo unakitaka basi umilisi na umiliki wake, na kwambia umefika, kinalipa kweli kweli.
I see. Aha.
Naam.
Naona Mwakitema kweli, sijui mmezaliwa Tanzania ama Dar es Salaam pale. Tutakuja kupekua mambo haya kwa mapana, labda kutaka kuwajua kwa mapana, eh?
Naam.
Hivi labda umuhimu mwingine wa lugha ya Kiswahili kando na ajira. Naam.
Hivi Kiswahili kuna, tutapata kuna waandishi kuandika vitabu vya Kiswahili vinavyotumia shuleni.
Naam.
Pia unapokisoma Kiswahili kuna vitabu vya kuburudisha.
Naam.
Hivi amesema vichekesho.
Naam. Sasa serikali inaingiaje kuhusu kufanya yani Kiswahili kionekane kwamba kina umuhimu katika jamii?
Naam.
Jambo la kwanza niseme hivi, Kiswahili kilibuniwa kwenye bunge mwaka 2000 na ngapi hivi majuzi tu.
Naam. Naam. Mhm. Ah.
Kiswahili kimebuniwa kwenye bunge.
Naam.
Alipokuja taifa la Kenya, namzungumzia Rais Samia Suluhu, rais wa Tanzania.
Mhm. Naam.
Alikuja akasema kwamba yeye atazungumza Kiswahili na ndivyo ilivyokuwa halisia kwake.
Naam. Mhm.
Akazungumza Kiswahili.
Mhm.
Lakini alipoelekea kwenye bunge basi mambo yalikuwa tofauti.
Mhm. Mhm.
Kwenye bunge kweli kweli wabunge walipambana kuzungumza lugha hii tamu.
Mhm. Naam.
Walipambana kweli kweli. Na kuanzia papo hapo hivi siku hizi kuna siku ya Ijumaa panaendeshwa kwenye bunge.
Mhm. Naam. Mhm.
Na nizungumzie mikutano ya bunge inaendeshwa kwenye lugha ya Kiswahili.
Naam.
Jambo moja.
Naam.
Jambo moja hapo serikali inaingilia papo kwa hapo.
Mhm.
Pia serikali imehimiza kuanzishwe na vyombo vya habari ambavyo vinatumia lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Bara la Afrika basi huenda kukaanzishwa na stesheni moja tu ya wanahabari.
Mhm. Naam. Mhm.
Lakini nyingi zipo. Napozungumzia BBC Swahili, mojawapo ya stesheni Afrika, wanatumia lugha ya Kiswahili kwa ajili ya mawasiliano.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa sababu lugha ya Kiswahili kila mtu anakifahamu lugha ya Kiswahili.
Mhm.
Wengi wanakijua lugha ya Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Napozungumzia lugha nyingine basi inaleta tofauti tu.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa hapo vyombo vya habari, mikutano ya kwenye bunge kuendeshwa kwa lugha ya Kiswahili na hali kadhalika vitabu kuchapishwa kwenye lugha ya Kiswahili, waandishi wameibuka.
Mhm. Naam. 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 Mhm. Mhm.
Namkumbuka Jalali ailaze roho yake mahali pema penye wema, anamzungumzia Ken Walibora, mwandishi aliyetopea na kubobea kwenye sekta hii ya uandishi tena wanahabari.
Mhm. Aha. Mhm. Swahiba huyo.
Naam.
Ehe, naam.
Anatokelezea maeneo ya kwetu kwa magharibi tu.
Mhm.
Utakuja kufahamu kwetu kuzuri.
Ah.
Sasa Ken Walibora aliwahi kunieleza siku moja tulikuwa kwenye mkutano wa Kiswahili kule Dar es Salaam, Tanzania, kituo cha Wasta.
Mhm. Naam. Naam.
Akasema kwamba lugha ya Kiswahili iwapo una umilisi, una ule umiliki wa lugha kuizungumza lugha hii, nakwambia kila kitu kitakuwa shwari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wengi wanakifahamu Kiswahili, lakini je, Kiswahili unakitumia kwenye muktadha ulio sawa au la hasha?
Mhm.
Unakipayuka payuka tu ama unakizungumza, mtu anayekutazama kwenye televisheni anafurahia, yani ana raha na bashasha, hakuna karaha yoyote.
Mhm. Naam. Naam.
Sasa hapo ndipo akakuja pia akanielezea mmoja guru Ustadh Wala bin Wala na mwanahabari mmoja rafiki ya kwangu Hassan Mwana Wali akasema kwamba Kiswahili ni nuru au ni kioo cha jamii, ni kielelezo mwafaka kwa jamii.
Mhm. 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 I see. Naam. Naam.
Wengi watakufahamu kwa jamii.
Mhm.
Napozungumzia Kiingereza, wewe umekwenda eneo kama nizungumzie wapi, sitataka kutaja, lakini eneo ambalo watu bado hawajakuja kwa kile kiwango cha kuelewa mambo ambayo yanafanyika hivi sasa duniani nini nini, hawajaelewa lugha nyingine, labda wanaelewa tu lugha yao kiasili na lugha ya Kiswahili basi, na unaenda kuzungumza lugha nyingine basi ni kama unachanganya mtu hataelewa hata kile ambacho unazungumza kuhusu.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Naam. Mhm.
Naam.
Labda Ivy kidogo tuzungumzie kuhusu teknolojia na umuhimu teknolojia inafanyaje katika ama inahusishwaje na swala la umuhimu wa Kiswahili katika jamii?
Hivi utapata kuna redio, televisheni, pia zinaweza kuvusha ama kuvumu Kiswahili yenyewe.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa tutapata kwamba kukiwa na stesheni kama hivi kama hii, utapata wanafunzi wengi wanaweza kusoma Kiswahili, pia watu popote pale duniani wataweza pia kusoma Kiswahili chenyewe.
Mhm. Naam. Mhm.
Hivi tutapata pia kuna mitandao kama vile tovuti za Kiswahili vile vile.
I see. Naam.
Hizo huwa zinawezesha kufunza watu Kiswahili.
Mhm. Ina maana kwamba wale wanafunzi, maanake ukiangalia sasa hivi wanafunzi wengi ama kando na wanafunzi wale hirimu, yani wanafunzi ambao wana umri si tawili bali umri ule mdogo, huwa hawapendi wanapojaribu kuruwaza ama kutomasa zile simu zao, huwa wanakwenda katika yale kwenye sehemu tofauti kando na kuangalia ile sehemu ya lugha. Unaweza kuwahimiza vipi wale jamaa kule nyumbani ama wanafunzi ambao wanapopewa simu wanapapia tu kufanya mambo mengine kando na kutizama yale ambao yana manufaa?
Nitawahimiza kwamba nitawaambia
Mm.
Kiswahili, pendeni Kiswahili.
Mhm.
Kiswahili kina manufaa.
Mhm.
Kiswahili ni Kiswahili.
Mhm.
Sijui nitaeleza vipi, Kiswahili ni
Mhm. Ina utamu wake. Mavazi.
Uswahilini.
Naam.
Sijui manake nafikiri umewahi kuzuru labda makavazi ya pale Fort Jesus ama kule Mombasa.
Naam. Naam.
Tizama wale wa pwani mavazi yao na hawa jamaa kutoka hii miji mingine katika nchi ya Kenya na labda tuseme ulimwenguni, yale mavazi yana umuhimu gani katika jamii?
Mavazi, napozungumzia mavazi, mavazi yanaonyesha taswira kamili ya ukoo fulani au tabaka fulani, asili ya mtu fulani.
Naam.
Kama mimi nimetoka magharibi, kuna mavazi fulani ambayo tunavaa.
Naam.
Kuna mtu ametoka Giriama, kuna mtu ametoka maeneo ya Mombasani pwani. Basi pia kuna mavazi yao.
Naam.
Labda tu niyazungumzie kwa kiduchu. Napozungumzia kwetu magharibi, watu wanapenda kutumia ile inaitwa leso.
Naam.
Kwa lugha ya kawaida nitasema taulo.
Ah. Aha.
Hiyo ni lugha ya kwetu. Kuna leso inaonyesha kwamba huyu ashafika, umri wake ushafika, anajua kufanya kazi, kazi ataifanya vyema.
Naam. Aha. Ah.
Hiyo ni leso.
Ah.
Kwa mwanaume, kwa mwanamke haipaswi. Labda nitakuwa nikisusia susia na wanadada fulani papa hapa mjini, lakini wataniwie radhi mimi. Kwetu magharibi haitakani uvae kiguo fulani kinafika papa hapa.
Itwa kirinda ngoma.
Kirinda ngomba sasa.
Ah, naam.
Ni kama unakwenda nje tofauti sana na sheria na kanuni za kwetu magharibi. Lakini ukikuja papa hapa mjini mengi utayaona, watakustajabisha kweli kweli. Naam.
Yaani tamaduni ya Kiswahili, sio?
Naam. Naam.
Labda kando na mavazi, maanake Kiswahili kina tamaduni yake, sio? Kando na mavazi kuna maakuli, ili chakula. Labda umewahi kubugia aina mbalimbali ya vyakula vya Kiswahili kama gani?
Naam.
Labda umpashe yule mtazamaji labda.
Vyakula kwa kawaida tuna wali, kuna mahamri, nyama, ni vingi vingi.
Vinapikwa kwa nazi, sio?
Naam.
Maanake mimi nakumbuka nikiwa mwambao, chakula changu hata tukiwa pale nyumbani lazima kama ibada kipikwe kutumia nazi. Mtazamaji, natumai hudenda haukutiriziki, maanake tunazungumzia mapishi ya Kiswahili. Kuna wali, kuna samaki wa kupakwa, kuna nyama choma, mishkaki ile kwa wingi, vyakula anuwai vinavyopikwa kwa kutumia nazi. Kimsingi tunazungumzia kuhusu umuhimu wa Kiswahili katika KUTV. Tunapunga unyunyu kidogo, alafu tunarudi muda usiokuwa mrefu. Karibu.